Jeni. Jeni, nasikia njaa. Ah. Jeni.
Unasemaje wewe? Jacob wako hajakuonyesha jiko lilipo?
Jamani. Jinsi mlikubaliana na Jacob utanihudumia. Sasa hivi tena naona umeanza kugeuka.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza wewe binti. Unalifanyaje hilo kopo langu la maji ya kunywa?
Bwana Jacob atakununulia lingine.
Hivi mdogo wangu, unajiamini nini hasa na wewe Jacob wako? Unajiamini nini?
Oh, sweetheart. Jacob ananipenda sana.
Kwa hiyo naamini kabisa kwenye akili yako hata kufanyia kabisa kama hichi anachonifanyia mimi.
Darling, mimi naenda kumzalia mtoto. So kitu ambacho amekufanyia wewe kwangu mimi.
Aliyekwambia mimi mgumba nani?
Siongezaa.
Kwa taarifa yako, nina mtoto tena binti mkubwa tu mwenye umri wa miaka 8. Na wewe Jacob wako hataki hata kumuona, kaenda kumtelekeza kwa mama yake.
Jacob ungeniambia.
Mpigie simu.
Wewe hapo nimeona kabisa unataka kugombanisha na papi wangu. Ya Rabbi, ngoja nimpigie. Papi, eti una mtoto tena wa miaka 8?
Eh, ndiyo ninaye, nimezaa na huyo huyo Jeni.
Sasa mbona hukuniambia?
Kwa sababu sio muhimu.
Sio muhimu wapi? Eti sio muhimu. Sio muhimu. Unamuingiza chaka mwenzio. Sasa na wewe jichanganye. Ukijifungua tu anakunyang'anya mtoto, anaenda kulelewa kwa mama yake.
Papi, ni kweli?
Sio kweli. Yes, kumpa mlee kwa sababu simwamini, ila wewe nakuamini. Utamlea mtoto wetu na huyo wa Jeni pia utamlea wewe.
Unasemaje wewe Jacob? Unasemaje?
Mheshimu huyo princess, mtunze sana, ndo anaenda kuwa mama wa mtoto wako.
Umesemaje? Umesemaje wewe Jacob wewe? Labda niwe nimekufa. Nasema labda niwe nimekufa, nisiwe hai. Alafu na wewe fumbua macho yako haya. Mwenzio anakuchora wewe. Ukishajifungua tu mtoto anamchukua anampeleka kwa mama yake.